Basi karibu katika mahubiri ya ibada ya leo, leo Julai 4 mwaka 2021. Kichwa cha somo la leo kinasema hivi. Kichwa cha somo la leo kinasema roho na mwili maadui wawili waishio pamoja. Roho na mwili maadui wawili waishio katika nafsi moja. Unaweza kumalizia hivi. Kwa hiyo tuna vitu viwili tunataka kuviweka sawa. Kuna roho, kuna na mwili vinaishi pamoja lakini ni maadui. Unaweza kailinganisha ni kama ndoa ya watu wawili ambao ni mwili mmoja lakini ukuta ni maadui mume na mke. Hamjawahi kuwaona hivyo? Hiyo ndoa itakuwa ni rahisi kuisimamia. Itaenenda vizuri. Kibahatika wawe marafiki. Sasa kwa bahati mbaya roho na mwili ni watu ni sehemu mbili za nafsi ya mwanadamu. Zote kwa pamoja, roho na mwili kwa pamoja vinatengeneza kitu kinaitwa nafsi. Nafsi ndio mtu mwenyewe. Asipokuwa na roho sio hai. Lakini mwili nao hauwezi kukosa. Kwa hiyo vyote viwili vikiwa pamoja ndio vinatengeneza nafsi kamili. Lakini hoja tunayotaka kuiangalia leo ambayo bado tuko kwenye utangulizi ni kwamba hawa wawili wanaotengeneza ukamilifu wa kitu kimoja ni maadui. Na niseme pia nilifikiri kwamba tutaihubiri kwa sababu ni mambo makubwa, ndio mambo makubwa sana. Ni doctrine sio ndogo, ni kubwa. Nilifikiri tutaihubiri kama wiki tatu au wiki mbili. Kwa hiyo nitahubiri leo. Kama kuna mambo ambayo nitaona hayakuisha, nitayakusanya niyatengeneze yawe somo jingine wiki inayofuata. Lakini yale tutakayosikia leo tuyasikie, yamkini itaisha. Inaweza ikaisha katika somo la leo. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanadamu ana sehemu mbili. Ana mwili, ana na roho, vyote kwa pamoja vikiungana vinatengeneza nafsi hai. Mtu akifa vinaachana, mwili unabaki pale, lakini unakuwa hauko hai. Kwa hiyo mpaka vyote viwe pamoja ndipo uhai na nafsi inakuwa imekamilika. Sasa hawa wawili bado naomba nisitize kwamba wana nia tofauti. Watu wenye kunia mambo tofauti ni rahisi kwenda pamoja. Wewe unasema bana ninataka nikae nyumbani nikamtukuze Mungu nyumbani. Mwenzako anakuambia mimi nataka twende klabu. Sio rahisi hawa. Sasa kwa asili hawa wawili ndani ya nafsi moja ndio wanavyoishi, wanaishi kwa kusigishana, kwa kupishana. Ndivyo walivyoumbwa. Tutathibitisha kwa maandiko na nitakuomba basi ukishajua hilo kwamba wako ndani yako wewe na mimi, basi ujue namna ya kuwapatanisha kwa ajili ya faida ya nafsi. Na ni somo la msingi sana kwa sababu ndio uhai wa mwanadamu halisi. Kwa hiyo mwili ni vile vitu vinavyoonekana kwenye nafsi yenyewe. Ni kichwa, ni kifua, ni tumbo, ni miguu, ni viungo vyote vya ndani na vya nje, vyote vile vinavyoonekana kwa macho vinatengeneza mwili. Roho imo ndani, haionekani. Haionekani kwa macho. Ila vitu vyake anasema ni kama upepo, vitu vyake vinaonekana. Kwa mfano roho isipokuwemo ikawa imeondoka, mtu anakuwa ule mwili unakuwa umeanguka tu. Hauna joto, hauna uhai, hauna, umekufa. Lakini pia ukisoma kwenye Biblia kwa mfano kitabu cha Marko, katika injili zilizo nyingi, hasa kwenye Marko, mwanadamu anaonekana kuwa na sehemu kama nne tofauti. Anasema kwa mfano sasa anamwambia mtu mmoja alimuuliza akasema, mwalimu, nifanye nini nipate kuokoka? Akasema wazijua amri. Wazifafanuaje? Akasema nimezishika amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote. Kama ni kipengele fulani cha mwanadamu kinaitwa nguvu. Huo ni sehemu tu ya mwili, ni misuli misuli na mifupa na nini. Hiyo ni sehemu. Unaweza kukuta kuna mtu hiyo sehemu ipo lakini haifanyi kazi, ni kama ameparalyze, nguvu hazipo, lakini bado yuko hai. Hiyo bado ni sehemu ya mwili.
Anasema kwa moyo wako wote. Moyo nao ni sio ule unao sukuma damu. Na siko hapa kufundisha sayansi, nagusa tu kidogo, lakini nitaenda kwenye neno la Mungu. So ndio tunachofanya hapa. Moyo unaoongelewa mara nyingi kwenye Biblia ni sehemu ile ya ubongo kimsingi. Inayotunza uhai. Ndiyo inayoongoza kupumua, inayoongoza moyo kudunda, inayoongoza joto la mwili. Hivyo vitu vyote viko katika ubongo, sehemu ya chini ya ubongo, ubongo sehemu ya chini. Na iko hata katika wanyama. Ndio sababu wanyama wana tabia kama za binadamu, wanakula, wanalala. Hivyo vitu vyote na vyote hivyo ni na vinatunza, na ndipo mtu Biblia inasema ndiko unakotunza kumbukumbu zako muhimu vinakaa moyoni. Lakini kwa sababu tu ya fikira mbaya na labda kutokujua jua haya mambo, watu wanafikiri labda ni moyo huu. Moyo huu ni kama matokeo tu ya ubongo unapoenda kupeleka taarifa zake na kuzitoa ukasikia maumivu ya, kama mtu amekwambia kitu kikakuumiza sana, kinaanzia kwenye ubongo lakini kinasikika moyoni. Kwenye moyo huu wa kawaida. Siko hapa kufundisha sayansi, mnisamee, lakini nafafanua. Lakini pia huwa kuna kitu kinaitwa akili. Pende Bwana Mungu kwa nguvu zako zote, kwa moyo, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, tumeshaviona hivyo viwili, na sehemu ya tatu kwa akili zako zote. Akili ni sehemu sasa ya kupembua mambo, ya kufanya maamuzi. Mambo yakishaingia moyoni, ukapata kumbukumbu, ukapata taarifa kufanya nini, hatimaye unafanya maamuzi. Ni sehemu ya juu kabisa ya ubongo wa mwanadamu. Ni kwenye akili ya mtu. Na kwa mfano watu wanaolewa pombe ndiyo sehemu inaenda inafanya nini? Inaharibiwa na pombe. Inaenda inapaharibu. Ni kwenye akili. Kwa sababu mtu anaweza akawa anajiheshimu lakini mbele za watu akaenda akavua nguo akiwa amelewa. Akavua nguo kabisa. Au akiwa akipata ukichaa, hiyo sehemu inaharibiwa na nini? Sasa hizo sehemu zote, nguvu ambayo ni mwili wote huu na misuli na miguu na nini, na moyo sehemu ya ubongo inayotunza taarifa na kumbukumbu muhimu, na akili sehemu ya ubongo inayofanya maamuzi makubwa, vyote kwa pamoja bado ni sehemu ya mwili. Kwa sababu vyote viko kwenye mwili na vinapimika kwa vipimo vya kibinadamu. Lakini mwisho Mungu anasema katika kumpenda Mungu unampenda kwa nguvu, kwa moyo, kwa akili, na kitu ya mwisho anasema na kwa roho yako yote. Roho sasa ndio inakuwa sehemu ya pili. Bado unaona kwamba ni vitu vinne ndani ya mtu mmoja, lakini hivi vitatu bado ni sehemu tu ya mwili mmoja. Na hiki cha nne sasa ndo cha peke yake kinakuwa ni roho. Bado tuko pamoja, tumeanza kupoteana. Sina lengo la kwenda kwenye sayansi kwa kweli, nataka tu kufafanua haya mambo. Sasa vyovyote vile tutakavyosema, iwe unasema mwili kama kitu kimoja na roho kuwa kitu kingine, iwe unasema kwamba kuna nguvu, kuna moyo, kuna akili, vyote pamoja na roho, vyote bado vyote ni vitu viwili tu. Ni mwili upande mmoja na roho upande wa pili. Sasa huu mwili wenye nguvu, wenye akili, wenye moyo, vyote kwa pamoja vinatengeneza mwili, na tunasema hiyo huo upande huo wa hivyo vitu vitatu ambavyo ni kitu kimoja umepingana na roho. Vimepingana nia zake, asili zake na hatima zao. Yaani wanaishi tu pamoja kwa muda. Lakini baadaye wataachana, watakuja kukutana sehemu fulani kwenye hukumu kidogo, lakini kwa sehemu kubwa wataachana muda wote. Wanakuwa pamoja tu mtu akiwa bado hai. Sehemu nyingine tutaona kwamba roho inapaa mbinguni, mwili unaenda chini. Kwa sababu hawakuwa pamoja. Na hata katika asili zao ni tofauti. Hicho nimeona nikifanya kipengele cha mwisho nisije nikapoteza focus au makusudi ya kule kushindana shindana kwa nafsi na ndani ya nafsi ambako ni kwa mwili na roho. Hem, twende kwenye maandiko. Tusome katika, twende haraka kidogo kwa sababu ni somo refu, lakini nimesema lisipoisha nitaligawa. Twende katika Galatia. Naomba hili somo wakati tunatafutia Galatia 5:17, naomba lisieleweke kwamba ni somo la kupata ujuzi wa mambo yalivyokaa. Hapana. Ni somo la kutusaidia kujua ni wapi tuweke uzito katika nafsi, katika mambo yanayompendeza Mungu. Hatima ya somo hili tunataka kuona kwamba tunatakiwa tupunguze nguvu za mwili, tuongeze nguvu za roho, ndipo tutakuwa salama. Ndiyo lengo la somo hili. Sio kwa ajili tu kujua kwamba kuna ujuzi wa mambo ya ndani ya nani, hapana.
Lengo ni kusudi tuweke nguvu kwenye roho, tupunguze nguvu za mwili kwa sababu hao maadui wawili wanaipeleka nafsi sehemu mbaya. Mmoja anataka kupeleka sehemu nzuri, mwingine anataka kupeleka sehemu mbaya. Kwa hiyo tunaenda katika kitabu cha Wagalatia 5:17 anasema hivi. Anasema hivi, 5:17 anasema hivi. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Hapo kaandikwa roho ya herufi kubwa. Hana maana roho wa Mungu. Ana maana roho iliyomo ndani yako. Roho wa Mungu huwa inaandikwa herufi kubwa, roho ya mwanadamu inaandikwa herufi ndogo. Akishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Watu wawili wanapokuwa wamepingana ni vigumu sana kukubaliana wakafanya kitu kimoja. Ndani ya ndoa ikitokea huyu anataka hiki na huyu anataka hiki, ile ndoa, ile familia haitaendelea kwa sababu kuna upinzani. Na ninyi mnaotaka kuoa na kuolewa hakikisheni kwamba ukiangalia sura mtaishia kwenye kupinzana. Lakini ukiangalia roho mtaishia kwenye kuelewana. Sasa tunachokiangalia hapa tunaona kulingana na neno la Mungu, anasema mwili na roho wako katika mashindano na hawaelewani, inasababisha mtafaruku. Nani ameelewa huo mstari? Sasa wewe jiulize, ndio wewe sasa na mimi tuna nafsi. Ndani yake hakuna makubaliano. Hiyo nafsi itakuwa inaamini kwamba iko salama, inaenda sawa sawa. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna mapingano ndani yako, kuna mashindano ndani yako na mimi, na lazima sasa neno la Mungu haliwezi kutuacha tukawa katika vita, itatuambia namna ya kuvishinda. Kwa hiyo tuangalie neno litatuambia. Kwa hiyo tunaona kuna ushindani kati ya mwili na roho. Na havielewani, na wamepinzana au wamekinzana au wametofautiana au wamesigishana kwa lugha nyingine. Anaenda katika kitabu cha Warumi. Leo sehemu kubwa tutasoma Warumi, kwa hiyo na Galatia. Kwa hiyo itakuwa ni kama Biblia, kama Bible study, lakini tutaangalia Warumi na Galatia sehemu kubwa. Wote wanacheza kati ya Warumi na Galatia. Warumi sana sana. Warumi mlango ule wa 7. Anasema hivi. Warumi 7 anasema kuanzia mstari ule wa 22. Warumi 7:22. Anasema hivi. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Utu wa ndani ndio jina jingine, ndio roho hiyo. Ule ambaye haonekani. Anasema ninaifurahia sheria, mambo ya Mungu ninayapenda kwa jinsi ya roho. Kama kuna mtoto amelala au anaamshwa Hasa mkubwa. Kuna mmoja yuko ukutani pale amesinzia. Asije akawa kama Eutychus alianguka akafa. Mnamkumbuka Matendo ya Mitume 20. Eutiko anaitwa. Mstari wa 22 anasema Warumi 7. Anasema kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali. Kwamba kuna sheria mbili. Kuna sheria ambayo ni ya kimungu inakwenda vizuri kwa mtu kwa mambo ya rohoni. Lakini katika viungo sasa ule mwili ule anakuta ana sheria nyingine ambayo imepingana na ile. Ni kama mtu na sheria mbili. Mwingine anakuambia usitoke nje, nyingine anakuambia kanda utoke nje. Sasa unashindwa kuelewa ushike ipi. Huyu anakuambia usitoke nje, mwingine anakuambia utoke nje. Kwa hiyo anaona hali fulani ya kupinzana au ya kukinzana. Anasema inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Kwa hiyo unaona kwamba ile hali tuliyoona kwenye Wagalatia inaendelea kusema katika Warumi kwamba kuna upinzani. Na nakwambia inaonekana yenye nguvu ni hii ya mwilini ndiyo inayo sheria ya dhambi inashinda. Na wewe na mimi ni mashahidi kwamba unaweza ukawa unataka ufanye mambo ya Mungu na umpendeze Mungu, lakini ukakuta mvutano wa kwenda kutenda mabaya una nguvu zaidi kimsingi. Ndio maisha yale. Twende katika Warumi 7 hiyo hiyo. Twende turudi nyuma kidogo, twende 15. Anasema turudi nyuma kidogo, anasema hivi. Anasema maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Unaona kwamba hapa ni aina fulani ya ukinzani. Wewe unataka hiki lakini unajikuta ukifanyi. Alafu kile ambacho ulikuwa hukitaki ndio unakifanya. Maana yake kuna uchochezi unaokuchochea kufanya kitu kibaya, ndio mwili huo. Ndio lugha nyingine ya kuyatamka haya mambo. Kwa hiyo kuna upinzani na wewe ni shahidi kwamba ndivyo mambo yanavyokuwa kwenye maisha yako. Anaendelea kwenye mstari ule wa 18 sura hiyo hiyo, anasema hivi. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu. Msikiliza mstari. Huyu anayesema ni Paulo. Katika mwili wa Paulo. Sasa kama ni Paulo mimi na wewe tuko wapi sasa? Sitakuwa mbali zaidi. Anasema hivi. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu halikai neno jema. Kulingana na neno la Mungu. Vile vitu ambavyo vinaendeshwa kimwili mwili havina jambo jema hata moja kulingana na neno la Mungu. Hakuna jambo jema likao ndani ya mwili. Mwili wa leo tuseme mwili wa wanadamu na nini ndani yake? Ni mawazo, ni maneno, ni urembo, ni anasa, ni kula, ni kulala, ni vitu vyote vile. Anasema hivyo vitu vyote jumla yake yote kulingana na neno la Mungu sio vyema. Aliandika vitu vigumu sana. Msimseme anayesoma. Anayesema na yeye amevikuta humo humo, viliandikwa kabla sijazaliwa. Kwa hiyo mimi najitoa, nafanya kuvisoma, tuna kuvifafanua. Kwa hiyo unaona kulingana na neno la Mungu, vile vitu vya kimwili vya leo ni nini? Ni elimu. Ni vyeo. Ni utajiri. Ni mambo tunayofanya yote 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 katika ulimwengu unaotuzunguka yote. Kulingana na Mungu anasema hakuna jambo jema katika yale. Ni namna hiyo. Ni usome tena huu mstari maana tusije tukausawa. Anasema hivi, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, ndani ya mwili halikai neno jema. Anataka kufafanua kwa nini inakuwa hakuna jambo jema. Anasema kwa kuwa kutaka nataka bali kutenda lililo jema sipati. Mwili hauna tabia ya kutenda lililo jema. Ndiyo maneno ya Mungu. Mstari wa 19. Kwa maana lile jema nipendalo silitendi, bali lile baya ninalolipenda ndilo nisilolipenda ndilo nilitendalo. Anasema ni kama ni kinyume. Ni sana mtu mwambie hivi, nenda nje, akatoka akarudi ndani. Ni kinyume. Ni sawa na switch ya umeme ikiharibika. Wakati ukiwasha tano inawaka, ukiwasha inazima. Ukizima inawasha. Itakuchanganya. Kwa hiyo anasema hivi, mstari wa 19. Kwa maana lile jema nipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Huo ndio upinzani, ndio ukinzani, ndio vyovyote vile tutakavyosema mapishano yaliyomo ndani yako na mimi kwa jinsi ya rohoni kwa upande mmoja, kwa jinsi ya mwilini upande wa pili. Mwili ndio unaonekana huko kwenye makosa sasa kulingana na neno la Mungu mpaka sasa. Anasema katika kwa sababu tuko kwenye Warumi, twende katika karibu na Warumi kuna Matendo ya Mitume. Amini kuna Mathayo, twende kwenye Mathayo. Mathayo 26. Mathayo 26 kushoto kwa hapo ulipo, Mathayo 26 anasema katika mstari ule wa 41 anasema hii ilimpata hata Yesu. Sasa ujue kitu sio cha kuchezea hiki. Kama kitu kina na ule mwili wa Yesu nao unafika sehemu fulani unaleta hayo madhara. Mathayo 26:41 anasema hivi, kesheni muombeni msije mkaingia majaribuni, roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Manake hawa watu hawako sawa. Roho iko tayari kufanya vitu vizuri. Mwili ndio unaokwamisha. Sasa na mtu labda una gari na tairi nne. Tairi tatu ziko salama, ziko tayari kwenda, lakini tairi moja ina punch. Ile gari haitaenda. Anakuambia mwili ni mdhaifu, hauko tayari kufanya, unataka tu ufanye vibaya. Lakini roho iko salama, iko tayari. Sasa lazima kufanya kitu fulani ili kusudi Uweze kuondoa mkwamuo au mkwamo au mpishano au mkinzani katika hawa ndugu wawili wanaotengeneza nafsi yako na mimi. Biblia haitatuacha hivi hivi, itatuelewesha namna ya kufanya. Tuende katika Petro. Tuko kwenye sehemu ya utangulizi. Utangulizi unatuonyesha upishano uliopo kwamba hakuna makubaliano. Na usiombe kuishi sehemu ambapo hakuna makubaliano, utapachukia. Watu wengine ndio sawa wanakimbia. Sehemu ambapo hakuna makubaliano ni pabaya. Hata kwenye siasa unaweza kukuta kama kuna siasa hazielewani, wengine watakimbia. Lazima usipofanya bidii ukasuluhisha roho yako na mwili wako, na mimi ndo nasema hivyo na inanihusu, ujue maisha yako yatakuwa matatizoni. Kwa sababu kutakuwa na vita. Anasema unapigana vita. Petro wa kwanza. Okay, Petro wa kwanza tusiende huko. Andika tu Petro wa kwanza 2:11. Iandike tu, ngoja tuende katika vipengele. Naomba nieleze kwa nini huwa nafundisha kwa vipengele. Nimegundua ndio njia kidogo rahisi kwa mtu kukumbuka. Nikisema muda wa saa nzima bila kugawanya vipengele ni rahisi kushindwa kujua nilikuwa nasema nini. Kwa hiyo inaweza kaonekana ni marudio marudio, sirudii kwanza somo, lakini pia inaweza kusema sasa mbona muundo ni ule ule. Muundo ule ule ni mrahisi. Ni mrahisi katika kuelewa. Kwa hiyo tuende katika vipengele. Kipengele cha kwanza kinasema, ningeweza kuhubiri bila kuweka vipengele lakini tutachanganyana. Kwa hiyo naomba niigawe katika vipengele. Kipengele cha kwanza kinasema malengo au nia au makusudi. Malengo, nia, makusudi ni kitu kimoja. Makusudi ya mwili na roho yamepishana. Twende kwenye tuviangalie maalum hicho kipengele kwamba hawa wote sawa wanaishi pamoja na nini na nini. Lakini kitu cha kwanza kinacholeta shida ni kwamba wana nia tofauti. Twende kuangalie, twende katika tuko kwenye kitabu cha Mathayo, twende katika Warumi tena. Nisema toka kwenye Warumi sehemu kubwa leo. Warumi mlango ule wa 8. Tuone hawa wawili tuisha kuishawaona ambao wanatengeneza nafsi. Wanaishije kwa pamoja. Warumi 8:6 anasema hivi. Warumi katika mistari ambayo nataka ukumbuke kama utaweza leo. Warumi 8:6 na Warumi 8:13. Hiyo mistari miwili. Warumi 8:6 kuikumbuka ni vizuri au iandike uone irejelea. Warumi 8:6 Biblia inasema hivi. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Unaona kwamba nia za hawa wawili sio sawa. Mwili nia yake ni nini? Kifo. Na Biblia inasema mauti ni hukumu, ni kufa. Na hata kufa kwa mwili ni mauti. Nia ya roho anasema ni uzima. Kwa hiyo wewe jiulize watu wawili, mmoja anataka kwenda kufa, mwingine anataka kwenda kuishi. Hawa watu watakuwa pamoja kweli, wataelewana? Maana hapo ni matatizo makubwa sana. Nia za hawa watu wawili na wakati mwingine Biblia inasema ni watu, mmoja anamuita mtu wa nje, mwingine mtu wa ndani. Sehemu nyingine inasema mtu mpya, mwingine mtu wa kale. Lakini inamaanisha mwili na roho. Anasema wana nia tofauti. Mmoja anataka kufa, mwingine anataka kuishi. Anataka kufa ni mwili, anataka kuishi ni roho. Nia zao ni tofauti. Kwa hiyo unaweza kujua tatizo lilivyokuwa kubwa. Watu wenye wasiokuwa na nia moja. Biblia inasema katika kitabu cha Mika mlango wa 3, anasema je, watu wawili waweza kutembea pamoja kama hawajapatana? Haiwezekani ukakuta watu wawili ukawaona pale juu wanatembea alafu na wakuta wako pale mbele bado wako pamoja, kama hawaendi sehemu moja hawako pamoja. Hata kama wametokea tu wanakaribiana, kwa vyote vile kama hawaendi sehemu moja hawana lugha moja, watafika sehemu fulani waachane. Na ndio sababu wanafika sehemu fulani waachana. Roho inapaa juu, mwili unashuka chini. Kwa sababu hawana nia moja. Lakini ni maadui wawili wanaishi ndani ya nafsi moja. Sasa uwe careful. Usipojijua hivi mtu asiyejijua ametengenezwaje? Kwa mfano mtu usipojua size ya kiatu chako, hujui kimo chako, huwezi hata kujinunulia nguo. Kama hujijui utu wako wa ndani, maisha yako yatakuwa ni ya matatizo eti. Kwa hiyo najiongelea na mimi. Kwa tunaona hawa wana nia mbili tofauti. Hem tuende mbele kidogo, tulikuwa kwenye mstari wa twende tuunganishe tu, twende mstari wa 7 anasema hivi. Warumi 8:7 anasema hivi. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Nia ya pili ya mwili mbali na kutaka mauti, na ambayo ndo maana hiyo hiyo, anasema ni kuwa adui na Mungu. Macho yako Tumbo lako na vya kwangu. Ubongo wako, uso wako mzuri, maungo yako, lengo lake ni kuwa adui na Mungu, ndio kulingana na neno la Mungu. Mikono yako inachoenda kukifanya, vidole vyako vitakavyokuwa vinaandika kwenye simu yako ile. Macho yako yatakapokuwa yanadondokea kwenye TV pale, lengo lake Biblia inasema nia yake ni mauti, sehemu ya pili nia ni kuwa adui na Mungu. Nani anasema kwamba nimefundisha sijaeleweka? Wazi jamani. Tuelewane eh? Tuelewane. Anasema hivi. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kulingana na neno la Mungu, mwili nia yake ni kuwa adui na Mungu, na chanzo kabisa ni kutokutaka kutii mambo ya Mungu, sheria ya Mungu, na pili haina uwezo huo hata kidogo. Yaani ni kama utake kumfundisha labda mbwa, utake kumfundisha labda Kiswahili. Kwa asili hana uwezo wa kukiongea au lugha yote ya kibinadamu, hawezi. Kwa hiyo mwili kwa asili yake tu haina nature, haina asili ya kutii mambo ya Mungu kulingana na neno la Mungu. Lakini jiulize leo hii ni wanadamu wangapi ambao wamewekeza mambo yao katika mwili? Kila kitu chake ni katika mwili. Akili yake inataka nini? Tutakuja kuona upande wa roho ni maneno ya Mungu. Ni maelekezo ya Mungu. Amina. Mstari wa 8. Anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Naomba nikazie zaidi. Kulingana na neno la Mungu, mtu anayefuata mwili akaangalia macho yanamtuma kuona yameona nini? Akili imemfikirisha nini? Tumbo linamwambia afanye nini? Miguu ina yani vyovyote. Anasema huwezi kumpendeza Mungu hata siku moja. Kwa hiyo kwa kipimo hiki tunaishi kwa kumuudhi Mungu. Hakika. Ndio kipimo kinachosema. Ni useme ule mstari tena kusudi tusi. Wale waufuatao mwili hauwezi kumpendeza Mungu. Kinyume chake unajua wanapendeza Mungu ni wale wanaofuatao maneno ya Mungu ambao ndio roho wa Mungu. Ndio wanaweza kumpendeza Mungu. Amen. Ndio maana. Naomba niulize swali. Unajua tuko hapa tu. Unajua ibada ni kama maongezi fulani. Na naweza kusema kwamba hili somo limenihukumu sana. Hili somo halituhukumu. Linatufundisha sisi ni nani. Na nakuomba unapokuwa hapa kabisa kwa kweli nakwambia kutoka moyoni. Usikae hapo ukasikia umehukumika. Ujue tu kumbe hiki nilikuwa sikijui kumbe. Hilo tu ndio njia nzuri ya kujifunza. Usije kusema sasa tayari nimeshahukumiwa, hapana. Yesu anasema sikuja kuhukumu ulimwengu bali kuokoa. Lakini sikuja kuacha wanadamu waishi katika dhambi wadanganywe mpaka mwisho wa safari. Nilikuja wajue kweli na ikusudi kweli wafanye huru. Kwa hiyo ukiona unajifunza maneno kama haya, ufurahi kwa sababu umejua kweli na kweli inataka kufanya huru. Ndio maana ya haya maneno. Kwa hiyo usihukumiwe hata siku moja. Usihukumiwe. Turuke mstari wa 9 twende mstari wa 10 anasema hivi. Anasema na Kristo akiwa ndani yenu mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Tunakuja sasa kuona upande wa pili. Tukawa tunaona mwili unaotawala, wenye nia ya kumchukiza Mungu, wenye nia ya mauti na nini. Anasema sasa kuna kuja Kristo, anaingia katika nafsi ile, anakuja katika roho wa Mungu, anasema sasa ndiye anayeleta nia ya kumpendeza Mungu. Ni usome tena ule mstari wa 10, anasema na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa dhambi. Lazima mwili ufishwe na nguvu ya Kristo ili kusudi sasa ile nafsi iweze kuwa na nguvu ya kuweza kusonga mbele na Mungu wake. Anasema na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Kwa hiyo tunaona pia kuna tabia ya roho kufa, na tunakuja kuona kwamba roho kimsingi za wanadamu wote wanapozaliwa zinakuwa zimekufa. Kunakuwa tuna ule uhai wa kawaida, lakini roho ya uzima wa milele inakuwa imekufa kwa sababu ya dhambi. Mtu anapokuwa bado mtoto mchanga, roho yake inakuwa bado iko hai. Biblia inasema sheria ya Mungu ikisha kuja ndani yake, ikamjulisha makosa yake, basi ile roho inakufa. Inakuja kupona anapokuja Kristo kwa jinsi ya wokovu. Ni simple like that.
Ni rahisi kabisa. Kwa hiyo anasema Kristo akishakuja ndani yenu, mwili ndio unakufa, roho inafufuka. Anasema katika kitabu cha Warumi hiyo hatutaiacha, bado tunakomaa nayo. Warumi 8:13 ule mstari wa pili unasema hakukumbuka. Warumi 8:6 na wa pili ndio huu Warumi 8:13 anasema hivi. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Anasema sasa ukiamua ukafata mambo ya mwili, mwili unakwambia jifunze sijui fashion hizi, urembo huu, angalia Simba na Yanga hawa, nasikia jana walicheza. Afanya, anasema mkienda katika mtindo huo mnachokitafuta ni mauti. Lakini anasema sasa mkitumia roho bado neno la Mungu mtayafisha matendo ya mwili. Kama ulikuwa unalewa roho ndio atakufundisha kufisha ulevi. Huwezi kuacha ulevi bila neno la Mungu hata siku moja. Huwezi. Labda ugonjwa na unaweza kupata kansa ya koo ukaacha kunywa. Kama ambavyo unaweza kuacha kula pia. Lakini katika hali ya kawaida una hela zako, una marafiki wale lazima utaenda kule. Lazima. Mpaka roho wa Mungu ambaye ndo maneno ya Mungu, ambaye ndo Kristo mwenyewe. Biblia inasema Kristo ndo neno la Mungu. Mpaka aingie afishe yale matendo ya mwili. Warumi 8:13 ndio ulikuwa mstari huo. Na usoma tena kwa sababu ya uzito wake. Naomba niusome haya maneno ambayo huwa sio rahisi kuyasikia mara nyingi. Warumi 8:13 anasema kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Ukifuata fashion za dunia hii, ukafuata mambo ya dunia hii kawa ndio yanayotawala kuliko kitu kingine kwenye akili zako, ujue uko kwenye njia ya kufa. Kifo kinachoongelewa mara nyingi, kifo cha kwanza ni kifo cha mwili, kinafuata kifo cha roho. Lakini kinachokuwa kimetokea kabla, tutakuja kuona akina Adamu walikufa wakiwa bado hai. Walipovunja sheria ya Mungu kule Eden, waliendelea kuishi. Adamu aliishi miaka nafikiri 900 kitu kama 900 na ngapi ilikuwa? 960. Lakini roho yake ilishakufa zamani. Kwa hiyo anasema vyovyote vile ukafata ukakaidi sheria ya Mungu afanya, anasema unakuwa unaenda kufa. Ndio maneno ya Mungu. Tunaweza tukayakejeli, tunaweza tukayaona haya wasema haya ni usu. Lakini hauwezi kuacha hayawezi kaacha kukuhusu hata siku moja. Lazima atakuhusu tu. Lazima tu. Unasema haya ameyasema mwenyewe bwana. Unajua mwili wa mwanadamu pia una tabia ya kujiaminisha kwamba hii sio. Hapana bwana, sio hiyo. Lakini haizuii maneno ya Mungu kwa kweli. Hata siku moja. Anasema tunaenda katika Warumi 6:23 afu tunaenda kwenye Galatia. Bado tunaangalia nia za hawa watu. Tumeona muda wote nia ya mwili ni kufa, ni kufa, ni adui na Mungu ni nini? Nia ya roho ni uzima wa milele. Anasema Warumi 6:23 anasema tulikuwa tuende kwenye Warumi 6:23 anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ni mambo yale yale yanasema kwa lugha tofauti. Mshahara wa dhambi ni mambo ni matokeo ya kuishi mwilini. Mwili unapenda kutenda dhambi na uadui wa Mungu. Unaleta mshahara wa mauti. Ndio ulikuwa unasema nia yake ni mauti. Alafu roho ambayo ndio imetokana na Kristo ni uzima wa milele. Unaona kwamba nia zao bado ni zile. Moja ni kwenye hukumu na mauti, mwingine ni kwenye uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ni kitu hicho hicho. Anaendelea, twende katika kitabu cha Galatia 6:8 kwenye mistari mitatu tutakayokumbuka leo. Ukiweza kukumbuka Warumi 6:13, amini Warumi 8:10, Warumi 8:6, Warumi 8:6:13. Wewe niseme tena. Warumi 8:6. Warumi 8:13. Alafu kama utaweza kukumbuka na Galatia 6:8 utakuwa umefanya vyema. Tena kwenye Galatia 6:8. Galatia 6:8 Biblia inasema, kwa sababu ni mistari inaongea kitu kimoja yote. Galatia 6:8 anasema maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna uharibifu. Uharibifu ndo mauti. Bali yeye apandaye kwa roho, ambayo mara nyingi hapa roho unaongelea roho yako lakini ambaye imehuishwa na Kristo. Kwa sababu roho yako na kwangu imekufa.
Mpaka inapokuwa ni roho mpya ya Kristo. Anayepanda kwa roho atavuna uzima wa milele. Unaona kwamba bado ni habari za nia tofauti. Huyu anaenda kwenye uharibifu, huyu anaenda kwenye uzima wa milele. Habari ni ile. Hao watu wana nia na watu wote wako kwenye ndani ya nafsi moja. Wana nia tofauti. Sasa lazima ugundue kwamba kumbe ndani yangu kuna wawili. Mmoja ananipeleka huku, mwingine ananipeleka huku. Sasa yupi nimwekee uzito? Kama mtu labda ni mzazi una watoto wawili, wote unawapenda mapacha. Wanafanana kabisa ni yaani unaweza ukashindwa kuwatofautisha. Mmoja ni jambazi. Linapanga likukate kichwa kila siku lakini halijafanikiwa. Mwingine ni mtoto mwema lakini wote ni mapacha, wanafanana. Yupi utamwekea nguvu? Huyu jambazi au huyu ambaye anataka ambaye anakupenda? Utamwepuka huyu jambazi kwa jambazi saa yote anaweza akakutoa kichwa. Kwa hiyo lakini wote wako ndani ya ni wa kwako. Wote ni nafsi yako na mimi. Sasa tuende mbele zaidi tumalize ya maneno. Hoja ya kwanza tumeiona kwamba hawa wawili wamepingana na hakuna neno ambalo unaweza kusema halikuthibitika. Hoja ya pili inasema uhai wa mwili na okay, naomba nifafanue kidogo. Naona inasema kwa habari za uhai wa mwili na kwa habari za uhai wa roho. Tuone hawa wawili ambao wanafanya vitu tofauti na wana nia tofauti na mienendo tofauti. Wanaishiishije? Kwa sababu ukitaka kujua mtu anavyoishi, ukitaka kumdhibiti mtu, jua anaishi wapi, anakula wapi, analala wapi, anaamkia wapi, anapata ushauri wapi. Ukishamgundua unaweza kumdhibiti, ndio sio? Kwa hiyo hebu tuangalie hawa wawili wanaishishije ili kusudi tukitaka kuwadhibiti tuweze kuwadhibiti. Tuone wanaishije, wanapata wapi nguvu, ili kusudi ukitaka kumdhoofisha, uweze kumdhoofisha kwa sababu unamjua vizuri ndani nje ndani. Kwa hiyo tuwaone uhai wa hawa wawili au mienendo yao inatokea wapi, inaendaendaje. Twende tuanze na roho. Roho, tuone nguvu za roho ziko wapi? Uhai wa roho uko wapi? Hem twende katika Mathayo 4. Mathayo 4 sitafungua pale kwa sababu mstari tumeusoma sana. Yesu alisema hivi: mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Tumeanza kuona hawa wawili wanaishi. Hakufafanua kwamba kuna mwili na roho pale, lakini tunaona kwa jinsi tu ya kibiblia kwamba kuna namna mbili ya kula. Kuna kula mikate, vyakula vya mwilini, kuna na kula neno la Mungu. Kulingana na huo mstari wa Mathayo 4:4, mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Roho inakula neno la Mungu, mwili unakula vyakula vya mwilini, vya mikate na ugali, ndizi, bwabwa, chakula chochote. Kwa hiyo hawa wawili tumeshaanza kujua wana kinachowapa nguvu. Huu mwili nguvu zake zinapatikana kwenye misosi. Huyu roho nguvu zake zinapatikana kwenye roho, kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo kulingana na Kristo, ili kusudi mtu uishi, usiishi kwa chakula cha mikate tu, hasa hasa kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Kwa hiyo utakuwa unaishi katika roho. Ndiko tunakoanzia pale. Anasema katika kitabu cha Yohana, tuko kwenye Mathayo 4, twende kwenye Yohana 4:34. Kwa hiyo tunaona roho anakula neno la Mungu. Yohana 4:34 anasema hivi. Yohana 4 ni Yesu alikuwa alikutana na mwanamke Msamaria. Yohana 8 Yesu alikutana na mwanamke mzinifu. Tuwe tunakumbuka Biblia yetu vizuri, eh? Yohana 4:34 Biblia inasema Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nimalize kazi yake. Hicho chakula cha Yesu ni nini? Ni kutenda mapenzi ya baba yake na kumaliza kazi yake aliyopeleka. Nani anaweza kusema kwamba Yesu alikuwa hali mikate kama watu wengine? Sasa alikuwa anakula mikate vile vile. Lakini kulingana na Yesu ile mikate haikuwa chakula chake kikuu. Chakula chake kikuu ilikuwa ni kutenda mapenzi ya baba yake na kumaliza kazi yake.
Sasa hicho kutenda mapenzi ya Mungu na kumaliza kazi yake, hicho nacho ni chakula, lakini sio chakula cha mwili, ni chakula cha roho. Kama vile tulivyoona kwamba usiishi kwa mikate tu, lakini sana sana kwa chakula, kwa kila neno kutokana kwa Mungu. Kwa hiyo kula neno la Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu na kuyamaliza, huko ndiko kuirisha roho. Na ndiko kuishi kulingana na neno la Mungu. Kwa sababu Yesu alikuwa amemwambia, anasema mwalimu ule mikate chakula tumekuletea kutoka mjini. Akasema hapana, mimi nimeshakula chakula. Kumbe wakasema labda kuna mtu amemletea chakula. Akasema hapana, mimi chakula changu ni wafafanulie mkatoka hapa mkaanza kunizushia maneno, huyu jamaa anakula tukawa tumeondoka. Hapana, mimi chakula changu ni kutenda mapenzi ya baba yangu. Nani yuko tayari kula chakula cha kutenda mapenzi ya Mungu wa mbinguni? Mungu akubariki wewe ulinyosha mkono. Na wewe ambaye hujanyosha Mungu akubariki vile vile. Hata kama hujanyosha takuombea. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna vyakula vya aina mbili. Ukishajua mtu anakula nini, unaweza kumdhibiti. Leo hii dunia inajiandaa kuleta mamlaka ya mpinga Kristo kwa kuangalia vyakula, njaa, afya, ugonjwa. Ugonjwa wa mwili ni huu ugonjwa wa kawaida. Sitaigusa leo, labda nitagusa wiki ijayo kwa sababu siko. Lakini ugonjwa wa roho ni dhambi. Anayetenda ni nani? Ni mwili, lakini anayeumwa ni roho. Dhambi mara chache sana itaugua. Mwili utaugua dhambi mara chache sana. Mwili unaugua magonjwa ya kawaida ambayo nayo ni dhambi vile vile. Hem tuende katika kitabu cha tuende katika Yakobo, Luka, tukimaliza tuende kwenye Agano la Kale. Twende haraka kidogo. Usipoenda haraka tutamaliza haraka. Yakobo 5:5 anasema hivi. Jamani, neno la Mungu ni jingi sana na tusilichoke. Ukila chakula kingi unaweza ukavimbewa alafu kaenda mpaka ukalazwa. Lakini ukila neno la Mungu huwezi ukavimbewa na kuhakikisha. Utabaki salama. Kwa hiyo halina shida. Yakobo 5:5 Biblia inasema, Yakobo 5:5 inasema hivi, chakula hiki ni chakula cha mwili sasa. Tunaangalia vyakula vya mwilini. Anasema hivi, chakula cha mwili. Vivyo hivyo ninyi, no. Yakobo. Niko kwenye Petro. Yakobo 5:5 anasema hivi, mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, mmejirisha mioyo yenu kama siku ya machinjo, mmemhukumu mwenye haki mkamua wala hashindani na ninyi. Kulingana na neno la Mungu, kulingana na neno katika Yakobo 5:5, mwili unakula kwa kula na anasa na kushiba na kuwaonea watu, hivyo vyote vinalisha mwili. Mwili kwanza, by the way, mwili una tabia nyingi za kula. Chakula cha mwili sio vyakula vya mwilini tu pekee yake. Mwili pia unakula vitu vya machoni. Unakula umbea. Mtu anaweza kala umbea ukamkolea kabisa, akawa mtu wa mwilini kupindukia. Mwili unakula popote pale, unakula hapa, unakula hapa, unakula kwenye macho, unakula kwenye fikira. Mwili. Hata kule kulala kitandani kizembezembe, mtu anakuwa hafanyi kazi, anakuwa mzembe, mvivu. Ile ni aina fulani ya chakula cha mwili. Kwa hiyo mwili una upana mkubwa sana wa kufanya mambo yake. Roho inakuwa chakula kimoja. Matendo mapenzi ya Mungu, neno la Mungu, vitu kama hivyo. Tulikuwa tunaona kwamba mwili ni pamoja na anasa na nini, ndivyo unavyokula. Mwili ulioshiba anasa una nguvu sana na dhidi ya roho. Kwa mfano mtu akienda kalala klabu usiku, akalala anafanya uchafu wote, anakunywa pombe, anakimbizana na wanawake na wanaume na nini, asubuhi hawezi kaamkia ibadani. Kwa sababu tayari mwili umeshiba jana. Hawezi hata siku moja. Luka 12. Luka 12 tumeirejelea mna mara nyingi, lakini labda ndio ujumbe wa Mungu. Ngoja tuende huko tena. Luka 12 tumekuwa tunaisoma soma kadhaa. Luka 12 16 21 anasema hivi. Luka 12 10 Luka 12 16 21 anasema hivi. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana, akaanza kuanza moyoni mwake akisema, nifanyeje maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja gara zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, Una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Na vitu vyako ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu wake. Huyu ni mtu ambaye anafanya kazi ya vitu vya mwilini. Ana nafaka, ana akiba, ana pensheni, ana mafao ya kustaafu, ana bima, ana kila kitu, ana elimu, ana vyeo, amewekeza katika miradi, anakwambia na nyumba za kupangisha, nina vitu vingi vingi vingi. Anasema hivyo vyote ndio vyakula vya mwilini, lakini huoni kama vinamsaidia eti huyu mtu kulingana na neno la Mungu. Anasema huyu mtu amejitajirisha mwilini, hajajitajirisha kwa Mungu wake. Na anaweza kusema kwamba nimehubiri injili mbaya, tuhukumiane hapa. Sijahubiri injili mbaya. Nahubiri injili nzuri. Anaendelea. Twende katika Agano la Kale. Agano la Kale, twende katika kitabu cha tuna maandiko mengi leo. Mnisamee. Hili ni somo kubwa kidogo. Ni yakinishinda nitaweka wiki ijayo. Yamkini nitamalizia wiki ijayo. Twende katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 15:16 anasema hivi. Yeremia 15:16. Tukienda haraka ndipo tutamaliza haraka. Ni wakati mwingine kumaliza ni vizuri. Yeremia 15:16 anasema, Yeremia 15:16 anasema hivi. Maneno yako yalionekana nami nikayala. Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Hii ndio njia nyingine ya kulisha roho. Kuona maneno ya Mungu ukayala kama Yeremia. Nani anadhani kwamba Yeremia baada ya kula haya maneno alishiba tumboni kabisa? Pana, alishiba rohoni. Na Biblia inasema ukishiba rohoni, mwilini unakuwa na njaa. Njaa ya mwilini inakuwepo. Njaa ya mwilini ni nini? Unakuwa hujaangalia vitu vichafu, hujaandika message chafu, hujasengenya watu. Hiyo ndio njaa ya mwilini. Na mwili ukiufanya hivyo kwa muda mrefu unakufa, unaufisha. Sema vifisheni viungo vyenu vimo katika nchi. Sasa ukila maneno ya Mungu unasababisha njaa mwilini. Lakini unaleta shibe rohoni. Huyo ni Yeremia. Unaona njia ya kulisha roho ni nini? Ni kula maneno ya Mungu. Ezekieli 3:1 tulikuwa kwenye Yeremia, nenda kulia, utapita Maombolezo, nenda kulia zaidi, utafika kwenye Ezekiel. Ezekiel 3:1 anasema, Ezekiel mlango wa 3 mstari wa kwanza anasema hivi. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Manake kula gombo ni kula maneno ya Mungu. Ni lugha ya taswira, ni lugha ya picha. Kula gombo ni kama kuisoma Biblia. Alafu ndipo unaenda ukahubiri. Mimi kabla ya kuja kuhubiri nasoma Biblia sana. Anasema kula hili gombo likisha tulia tumboni nenda kaseme na watu. Lakini leo hii kuna watu hataki kula gombo alafu anaenda kusema vitu vyake, anaenda kuwadai sadaka zao. Kwa mfano vile kama hujara gombo, hujui ufunuo, hujui Isaya sura 66 zote, huwezi ukahubiri, utaenda tu kudai sadaka basi na kuwadanganya na miujiza feki. Na kuenda kuwaambia bwana ndoto zenu zote ni uongo. Ni siku gani Yesu alifundisha ndoto? Lakini kuna watu ambao kanisa lao lote limejengwa juu ya ndoto Tanzania kila mwaka sasa. Hata siku moja Yesu hajawahi kufundisha ndoto hata siku moja. Hata siku moja. Lakini anakuambia sisi ni Wakristo. Huwezi ukafundisha kitu ambacho Kristo hakufundisha alafu ukajiita Mkristo. Hata siku moja. Tumetoka kwenye Yeremia tumalizie, bado hatujamaliza. Twende katika tumetoka kwenye Ezekiel, twende katika Zaburi. Zaburi ya 119 anasema hivi. Tunaangalia namna ya kulisha. Ukishagundua, ukishajua mtu anakula nini, ni rahisi kumdhibiti. Tumesha mpaka sasa tunajua mwili unakula nini? Unakula umbea. Unakula unakula uvivu. Unakula pombe. Unakula vyakula. Vile watu wanaokula wakashiba Pia sio rahisi kumpendeza Mungu. Lile jitu unakuta limeshiba linatembea, kitambi kiko huku. Hiyo nayo sio maisha mazuri mbele za Mungu. Hiyo nayo ni kitu kibaya. Huyo mtu hawezi kafunga. Kwa hiyo mwili unakula vyote hivyo. Anasema katika kitabu cha Zaburi, pia naomba nieleweke, kuna watu wengine ambao kwa asili tu wameumbwa na mwili mnene. Hatulingani. Hatuongelei hivyo. Hatuangalii unene wa mwili moja kwa moja, tunaangalia ni mara ngapi mtu anakula au ni wapi amewekeza akili zake katika. Kwa mtu mwingine unakuta hawezi kumaliza wiki bila kula. Kwa wiki anakula kitimoto mara 5. Akitoka kazini kwake, haendi kujua watoto wake, mke wake ameshindaje, anapitia baa, anaenda anakula nyama choma, anaenda anafanya vyote vile, anaangalia mipira anaenda. Huyo ni mtu ambaye anakula vyakula vya mwilini. Macho yanakula, mwili meno yanatafuna, koo linakunywa ile pombe, mikono inashikashika wale mabarmaid na nini, anakuja amejaa mwili kabisa. Huku kote ni kula huku. Zaburi ya 119 ndiko tunaisema. Zaburi ya 119 ile ndio ile sura ndefu kuliko zote kwenye Biblia. Zaburi ya 119 anasema hivi. Mstari wa 103. Zaburi ya 119. Mtu anayelisha roho anasema kama Daudi. Zaburi ya 119 mstari wa 103 anasema hivi. Mausia yako, mausia ndiyo maneno ya Mungu hayo, ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Unatakiwa ulizoee neno la Mungu liwe tamu kuliko unavyoweza kuonja asali. Huyo ni Daudi, ni mfalme. Huyo ni mfalme. Mfalme anamtafuta Mungu. Neno Mungu kwake ni tamu kuliko asali. Wewe na mimi maskini. Kwa nini? Tusijifunze kwa mfalme. Kama alikuwa ni vitu vya kula maasali na ile alikuwa navyo ya kutosha, lakini akachagua fungu lililo jema Daudi. Akachagua mausia ya Mungu. Yakawa matamu kuliko asali. Anasema na hasemi mara moja, anaenda katika Zaburi ya 119 pale. Zaburi ya 19 anairudia, anakuwa alianza kuisema kwenye Zaburi ya 19 by the way. Anasema hivi. Zaburi ya 19 anasema hivi. Mstari wa 10. Huyo ni mfalme. Jamani, kama mfalme anaweza kumtafuta Mungu, kwa nini mimi na wewe tusimtafute Mungu eti? Zaburi ya 19 anasema hivi. Mstari wa 10. Anasema ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi, nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Alikuwa anaongelea shuhuda za Mungu, maneno ya Mungu kutokea huko juu. Anasema ni tamu kuliko dhahabu, maana huyu mtu anapenda neno la Mungu kuliko pesa. Leo hii ukiniambia kwamba leo ni Jumapili nisije hapa kufanya kazi ya Mungu na kukusanyika na watu wa Mungu, ukaniambia kwamba sijui usafiri uende sehemu fulani, ukapate hela fulani, sijui ukalipwe nini, sitakwenda, nitakuja hapa kwa sababu maneno ya Mungu ninayapenda. Nimekuwa naacha hizo nafasi nyingi sana. So naangalia kwamba siku hiyo nitakuwa nakula neno la Mungu. Najua kabla sijakulisha maneno ya Mungu nakuwa nimeyala mimi kwanza. Tena nayala kuliko wewe. Kwa hiyo anasema neno la Mungu kwa mtu ambaye huo ulaji uko kula neno la Mungu ndiko kuilisha roho, inatakiwa ifike sehemu fulani kuwe na ladha tamu kuliko asali. Mhubiri mlango hatutamaliza leo. Mhubiri mengine nitapita haraka haraka. Twende kwenye Mhubiri. Si vizuri nimalize bila kugusa maneno. Mhubiri mlango ule wa pili. Nitasoma mistari mingi kwa pamoja, nitafafanua kwa pamoja. Mstari wa 7 anasema hivi, Mhubiri 2:7 anasema hivi, nami nikanunua watumwa na wajakazi, nikawa na wazalia nyumbani mwangu, tena nikawa na mali nyingi, mali nacho ni chakula cha mwili hicho, za ng'ombe na kondoo, kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu, tena nikajikusanyia fedha na dhahabu. Fedha na dhahabu ni vyakula vya mwili hivyo, na tunu za kifalme na za kutosha katika majimbo. Nikajipatia waimbaji, hiyo ni kama kusikiza miziki nini. Wakati huo walikuwa hawana video, hawana DVD. Kwa hiyo yeye alikuwa yani anakuwa na bendi ya kumburudisha. Anawakodi wa Kongo au anawaajiri. Leo hii una download kwenye internet. Anasema nikawa na waimbaji waume kwa wake, nao wale ambao wanadamu wanawatunuku, Masuria wengi, akawa na michepuko ya kutosha. Ilikuwa 1000 jumla. Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Pia hekima yangu nikakaa nayo. Huyu mtu alikuwa msomi. Na alikuwa na pia msomi. Alikuwa na ma PhD huyu. Wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani. Yaani chochote ambacho kinaingia kwenye macho yake. Akiona picha chafu anafungua video. Chochote kilichoingia kwenye macho yake, akiona message chafu anafungua. Huyo ni mfalme naye. Wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote. Maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Mstari wa 11 sasa. Unaona kuulisha mwili akulipi. Ndio sababu unaweza ukala leo ukashiba ukataka kutapika, kesho ukawa na njaa mbaya sana. Anasema kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu na kwa taabu zote niliyotaabikia katika kuzitenda, na tazama yote ni ubatili na kujirisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Hiyo ndio matokeo ya kulisha mwili. Huyu mtu alikuwa ameulisha mwili kila kitu, amelisha macho, amelisha mwili wake, amelisha nafsi, tamaa ya mwili wake, amekuwa na michepuko ya kike na kiume ya kutosha. Lakini anasema vyote vilikuwa ni kupoteza muda. Ndio neno la Mungu hilo. Sasa tumemaliza kipengele kinachoangalia uhai na ulaji wa hii miili na hawa ndugu wawili. Tumeona wametofautiana vyakula, wametofautiana nia, wametofautiana vyovyote. Na mmoja mpaka sasa naomba ieleweke kwamba kama unachagua upande ni vizuri uwekeze nguvu katika huyu ambaye anakupeleka kwenye uzima wa milele. Ambayo ni kula neno la Mungu, mapenzi ya Mungu, na kuufisha huu mwili. Lakini tumalizie kwa kuangalia kidogo tu ngoja tumalizie tu. Nitaka kuacha niweke wiki ijayo, lakini mistari iliyobaki ni michache sana, ni minne tu. Na inatengeneza kipengele cha mwisho kwamba hawa watu wawili hawajatofautiana nia, hawajatofautiana vyovyote peke yake, hata walikotokea asili yao. Yaani kama ni ndoa, huyu ni Matumbi, huyu ni Mjerumani. Hawafanani hata rangi. Matumbi mweusi kama suruali. Au kama TV. Na huyu ni mzungu mweupe kama karatasi. Hawafanani kwa sababu wametokea sehemu tofauti. Wametoka Ulaya, wametokea Afrika. Na natoa mfano tu wa lugha ya picha. Kwa hiyo asili ya hawa watu wawili sio moja. Twende katika Mwanzo. Ukishagundua kama watu wawili hawana asili moja, ujue uwezekano wa kufanana sio mkubwa. Mwanzo mlango wa pili tuone walitokea wapi hao watu wawili wanaokaa ndani ya mwili mmoja. Mwanzo 2:7 anasema hivi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Huo ndio mwili. Kwa hiyo mwili umetoka kwenye mavumbi ya ardhi. Ndio sababu mtu akizikwa baada ya miaka 20 anakuwa ni udongo tu, kama kwa sababu anafanana na alikotokea. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Hii pumzi imetoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo huu uhai, hii roho imetoka kwa Mungu juu, lakini mwili umetokea kwenye mavumbi. Kwa hiyo vinakuja vinaungana vinakuwa kitu kimoja. Kwa vyote vile havitaenda sambamba. Kwa vyote vile kwa sababu umetokea sehemu tofauti. Lakini mstari wa 17 sura hiyo hiyo anasema hivi. Mstari wa 17 anasema hivi. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Na kuhakikisha siku hiyo Adamu na Hawa walipokula, au Adamu na Eva hawakufa kimwili, walikufa roho. Mungu alikuwa anaongelea kwamba wakitenda ile dhambi roho zao zitakufa. Kwa hiyo mtu anapokuwa katika mwili wake hajampokea Kristo, anakuwa na roho lakini iliyokufa. Na roho iliyokufa sehemu yake ni jehanamu ya moto. Kwa hiyo tumeona ni mpaka aje roho anasema anahuisha. Tutaiona. Hem, twende katika wa Mhubiri mlango wa twende kwenye Mhubiri, sio mbaya. Twende kwenye Mhubiri, tuko tunafunga jamani. Mhubiri nimeshawaambia mistari mingapi ya kukumbuka. Kama utaweza kukumbuka na Mhubiri 12:7. Utakuwa mstari wa 4. Nimewadai vitu vingi sana. Warumi 8:6, Warumi 8:13, Wagalatia 6:8 na Mhubiri 12:7. Tusome pale Mhubiri 12:7. Anasema hivi. Mhubiri 12 mwisho kabisa wa Mhubiri. Mstari wa 7 anasema hivi. Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa. Anamaanisha kufa hapo. Nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Tunaona kwamba kulingana na Mhubiri anaendelea kuonyesha kwamba hawa watu wawili walikotoka hapakuwa pale, ilikuwa sehemu tofauti. Mavumbi yanarudi alikotokea kama ambavyo tumeona kwenye mwanzo. Roho inaenda kusimama kwa Mungu wake. Sasa inasimama kwa haki au kwa hukumu au kwa haki. Ikiwa na imefufuliwa katika Kristo, imehuishwa kwa sababu ilishakufa kwenye dhambi. Tuliona ilikufa. Ikishampata roho wa Kristo inakuwa salama mbele za Mungu, inakuwa hai. Tumalize kwa kusoma tusome Mathayo 18, Mathayo 10:28 na mstari mwingine na sitaifafanua, iko wazi. Mathayo 10:28 anasema hivi. Huu mstari utakiwa uje mapema lakini unatosha tu kuwa hapa. Vile vile na ukitaka kuhubiri hakikisha kwamba mstari uko sehemu yake. Uweze kuendana na kinachoongelewa kwenye dakika hiyo ya mahubiri. Lakini ulitakiwa uje nyuma lakini hapa bado uko sawa tu. Mathayo 10:28 anasema hivi. Mathayo 10:28 anasema hivi. Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua roho. Kwa hiyo unaona kwamba kuna uwezekano wa watu wakaua mwili tu lakini roho ikawa haifi. Na kimsingi mstari uko sehemu yake. Kwamba tuko tunaongelea hatima za hawa watu wawili wametoka sehemu mbili tofauti lakini pia wanaondoka wanakufa kwa vifo tofauti. Anasema hivi, msiwaogope wauao mwili na roho wasiweze kuiua na roho. Ni afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Kwa hiyo huyu ni Mungu. Kwa hiyo hivi hawa wawili waliokuwa wanapingana, mmoja anataka kwenda mautini na nini, pia wana uwezo wa kuuawa na ndivyo itakavyokuwa. Kama wamekosea wanauawa. Kwa hiyo wanadamu wana uwezo wa kuua mwili peke yake. Mungu ndiyo mwenye uwezo wa kuua mwili na roho. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Anasema usiogope watu wanaweza kukuua kimwili, wasifanye chochote roho yako. Lakini Mungu anaweza kuua mwili na roho. Kwa tunaona kwamba hata vifo vya hawa wawili sio sawa. Mwisho kabisa Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 50 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza, huu ndio mstari wa mwisho. Tutakuwa tumefunga sasa. Wakorintho wa kwanza ni ule mlango wa mambo ya ufufuo wa miili ya utukufu. Anasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 50 Biblia anasema ndugu zangu nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu. Inatosha tu sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tujue pia kwamba mwili huu ambao ndio jina jingine la mwili ni nyama na damu, havina uwezo wa kwenda mbinguni. Vitaishia duniani, vitapotelea katika dunia ni mpaka utakapo roho itakapokuwa imeokolewa imefika kwa Mungu na ukatengenezwa mwili mpya. Huu wa sasa hauna uwezo kabisa. Na yamkini naamini tutakapofika mbinguni tutaumbwa upya. Kwa hiyo inawezekana kama ulikuwa mrefu kama mfupi, unaweza kuwa kama ulikuwa mfupi kama mrefu, kama ulikuwa mweupe kama mweusi. Huwezi kujua, tutaumbwa upya kabisa kwa sababu hii itaondoka. Tutavuliwa hii. Kwa sababu tumeona kwamba haina uwezo wa kurithi ufalme. Kwa hiyo ukiwekeza katika kitu ambacho hakiendi mbali, hii somo nisema na nifunge kabisa. Nilisema sio busara ukiwa kwenye nyumba ya kupanga ukawa kila siku unaipiga rangi, unaiboresha, unaitengenezea na njia za yaani unaitengeneza vizuri. Kwa sababu sio huna uhakika kwamba utadumu humo. Mwili ni nyumba ya kupanga. Usiwekeze sana katika mwili, ndio ujumbe wa leo. Baba Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa neno hili. Baba, tunajua wakati mwingine linaweza ikatufanya kufikiria sana, lakini Mungu wa mbinguni ulikuwa na makusudi. Naomba basi ikatengeneza. Naomba basi Mungu katufundishe kukupendeza.
Unabariki watu wako, uwe pamoja nao katika kipindi chote kilichoko mbele yao wiki yote hii. Bariki siku ya Jumapili hii mbele yao, kuepushe magonjwa, kuepushe aibu, kuepushe mikosi na karaha mbalimbali. Mungu wa mbinguni ukawatetee watu wako. Mimi nami naenena mbele yako mfalme nikijiweka humo. Tunakushukuru Jehova, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini tunapokea yote. Amen.